Sababu kubwa ya kwa nini kuna watu wanafanikiwa kwenye biashara na wengine wanafeli ni moja tu, ni ujinga au kukosa maarifa. Na ndio maana Dr. Myles Munroe aliwahi kusema, adui namba moja wa binadamu sio shetani, ni ujinga. Na ndio maana pia Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu bora sana cha fedha kinaitwa Rich Dad Poor Dad, anasema kwenye kitabu chake, tunatengeneza pesa kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Sasa kama maarifa ni muhimu sana, ni aina gani ya maarifa ambayo nikiwa nayo kwenye biashara lazima nifanikiwe? Katika siku ya leo kupitia chaneli yangu hii ya Victor Mwambene, nitaenda kukuelekeza aina kubwa nne za maarifa au ujuzi ambao kama unataka kufanikiwa kwenye biashara lazima uwe nao. Changamoto ni kuwa kuna watu wanaingia kwenye biashara wakiamini wanajua mambo mengi. Hilo ni kosa kubwa sana. Dr. Shivi, mwandishi wa kitabu cha You Can Win, anasema hivi: yule ambaye anaamini anajua mambo mengi ndio ana mengi ya kujifunza kuliko yule ambaye anaamini hajui. Kwa kadri utakavyozidi kujifunza ndio utajua haujui kitu au unajua kidogo sana. Ujinga ni kuamini usichokijua sio muhimu na wala hakikuhusu. Kuna mambo mengi unatakiwa ujifunze kwenye maisha yako. Karibu sana katika channel yangu hii. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Katika siku ya leo nitakuelekeza aina kubwa nne za ujuzi unazohitaji kuwa nazo ili ufanikiwe katika biashara. Mimi ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu changu cha pili ndo hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Humu utapata ujuzi na maarifa kuhusu biashara ikiwemo kupata wateja wengi na kuongeza mauzo. Kitabu changu cha tatu ni hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe. Sasa Mark Twain ni mmoja kati ya wanafalsafa wakubwa sana duniani aliwahi kusema hakuna kitu mafunzo hayawezi kufanya. Kama kuna eneo lolote kwenye maisha yako unafanya vibaya, ni kwa sababu kuna maarifa unapungukiwa au unakosa kabisa. Kama unafanya vibaya kwenye eneo la mahusiano, unaumizwa sana, ujue ni kwa sababu kuna maarifa ya mahusiano unayakosa. Kama unafanya vibaya kwenye eneo la kazi, upandi cheo, upandishi mshahara, uko pale pale, upande daraja, ni kwa sababu kuna maarifa ya kazi unayakosa. Kama unafanya vibaya kwenye eneo la fedha, vivyo hivyo kuna unafanya vibaya kwenye eneo la biashara. Kwa maarifa ndio msingi wa mafanikio. Na ndio maana kwenye maandiko matakatifu wanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tujitafidi kutafuta maarifa. Na kwenye biashara kuna aina nyingi za maarifa unazihitaji, lakini katika siku ya leo nitakueleza zile aina kubwa nne ambazo ukiwa nazo lazima tu ufanikiwe katika biashara. Moja kwa moja tuanze na aina ya kwanza. Aina ya kwanza ya maarifa ambayo ni muhimu sana kwenye biashara ni ujuzi wa watu au maarifa juu ya watu. Kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, lazima ujue na ujifunze kuishi na watu vizuri. Kwa nini unatakiwa ujifunze kuhusu watu na ujifunze kuishi na watu? Kwa sababu wateja ni watu. Wafanyakazi wako ambao watakusaidia kutimiza malengo yako kwenye biashara nao ni watu. Wawekezaji nao ni watu. Ukiangalia watu wote waliofanikiwa kwenye biashara walikuwa na wawekezaji. Kwa kama haujui kuishi vizuri na watu, utakosana na wafanyakazi wazuri, utakosana na wateja wako wazuri, utakosana na investor au business partner wako. Kwa hiyo hakuna siri nyingine ya kufanikiwa kwenye biashara zaidi ya kumaster the art of human relation. Lazima ujue vyema kuishi na watu, lazima ujue kuwafanya watu wakupende, lazima ujue kuwafanya watu wakuamini. Kuna kanuni inaitwa law of credibility. Inasema kwa kadri watu ambavyo wanakujua na kukuamini, ndivyo itakuwa rahisi kutaka kufanya biashara na wewe, ndivyo itakavyokuwa rahisi kutaka kununua kwako. Kwa hiyo people skills ni moja kati ya ujuzi wa muhimu sana, mpenzi mtazamaji. Na ndio maana kuna falsafa inaitwa people by people philosophy, au falsafa ya watu hununua watu. Ili somo la hii falsafa nishawahi kulielekeza hapa kwenye hii YouTube channel yangu. Tafuta somo nimelieleza kuhusiana na people by people, au falsafa ya watu hununua watu. Yaani watu wanakununua wewe kabla ya bidhaa yako. Unaweza kuwa unauza bidhaa nzuri sana, unatoa huduma nzuri sana, lakini kama wewe una poor customer service, haujui jinsi ya kuwajali wateja, haujui jinsi ya kuhudumia wateja, hautapata wateja. Na ukiwapata watakuwa kuja kwako siku ya kwanza, hawarudi tena. Kwa ukijua kuishi na watu vizuri, ukijua kuishi na wateja vizuri, wateja watanunua zaidi kwako kuliko wanavyonunua kwa wengine. Kwa sababu wateja wanapofanya maamuzi ya kununua, wanaangalia uhusiano wao na watu. Kuna aina mbili za wauzaji, kuna revenue sellers na relationship seller. Revenue sellers ni wale wauzaji ambao wanalenga kupata faida tu, wanalenga kupata pesa tu kwa wateja. Yuko lazima hata akudanganye, akupe warranty za uongo.
Ili kusudi ununue tu. Yaani anachoangalia ni kupata tu pesa, revenue sellers. Lakini relationship seller ni wale wauzaji ambao wanalenga kujenga mahusiano na wateja wao ili yule mteja mpya aweze kuwa mteja wa kudumu. Sisi tunaelewana, na aweze hata kumletea wateja wengine. Kwa kwenye biashara pia, katika kujenga mahusiano mazuri na wateja wako, kuishi na watu vizuri, jitahidi uwe ni relationship seller. Uwe ni expert, uwe ni mtaalamu katika kuhusiana na watu. Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa unaweza ukasoma hiki kitabu changu, kuna sura mbili, chapter mbili ambazo nimeeleza kuhusu watu tu, people skills. Kuna sura ambayo nimeeleza kwamba mafanikio yetu yanatokana na watu wengine, lakini pia kuna sura ambayo nimeeleza kwamba nimeelezea mambo 16 ya kuwafanya watu wakupende na kuishi na watu vizuri. Sisi tumeelewana? Lakini pia utajua jinsi ya kutengeneza network na watu wa maana. Jinsi ya kutengeneza network na wateja wa maana. Kuna wale wateja wakubwa wale ambao ukiwapata hata wawili tu biashara yako inakuwa, wale wateja ambao ni wa mataasisi. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo kwenye maisha yako lazima ujifunze kuishi na watu vizuri, kwa sababu watu wanakununua wewe kabla ya bidhaa yako au huduma yako. Na uwe ni relationship seller, muuzaji mwenye kulenga kujenga mahusiano na wateja na sio tu kuuza. Usiwe revenue seller. Lakini pia jitahidi sana ujifunze kuhusu customer care na customer service, uboreshe. Na sio tu ujifunze wewe, uhakikishe na wafanyakazi wako wanajua kuwajali wateja na kuwahudumia. Unaweza ukatazama video yangu inayoelezea masuala mazima ya customer care. Kuna vitabu kama viwili nataka nirecommend au nikushauri uweze kuvinunua. Kama vitatu hivi, unaweza kuwasiliana na mimi kuweza kuvipata. Kuna kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influence People, ni vitabu ambavyo vinapatikana kwa sababu mimi nauza vitabu. Lakini kitabu kingine kinaitwa People Skills cha Les Giblin. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa People Buy You, watu wanakununua wewe. Hivi vyote vitakusaidia kujenga mahusiano yako na watu wengine kama njia ya kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo, na kwenye kujifunza kuishi na watu vizuri, kama aina ya kwanza ujuzi wa kufanikiwa kwenye biashara, jifunze pia kuishi na wafanyakazi wako vizuri. Kuna mabosi ambao ni wakali, kuna mabosi ambao hawajui jinsi ya kuishi na wafanyakazi wao. Yaani hawajali mambo ya wafanyakazi wao, mambo binafsi. Wanaojali wao ni kazi tu. Mfanyakazi akipata matatizo, huwezi ukamsupport, huwezi ukavaa viatu vya mfanyakazi wako. Kwa kuna mambo mengi ya kujifunza wewe kama bosi ili uwe bosi mzuri. Usipokuwa bosi mzuri, utapata wafanyakazi wazuri lakini watakukimbia kwa sababu wanaona wewe sio mtu sahihi. Kuna watu washapata wafanyakazi wazuri sana lakini wamekimbiwa. Moja kati ya majuhudi unatakiwa uwe nayo ni uwe ni juhudi ambayo unaweza ukaattract wafanyakazi wazuri kwa tabia zako, mienendo yako. Usiwe bosi, uwe kiongozi. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo pia unatakiwa uzingatie. Jifunze sana emotional intelligence, uwe na uwezo wa kuvaa viatu vya wafanyakazi wako. Jifunze kuwafanya wafanyakazi wako wakupende. Wafanyakazi wako wakikupenda wewe, watapenda wanachofanya na watawapenda wafanyakazi wako. Wafanyakazi wako wakikuchukia wewe, rafiki yangu, ndugu yangu, lazima watawachukia wateja wako na watachukia wanachokifanya. Huwezi ukapata mafanikio makubwa kwenye biashara kama huwezi ukajenga timu. Team building ni moja kati ya skills muhimu sana kwenye biashara ambazo unahitaji kuwa nazo, kujenga timu kubwa, kwa sababu kwa kadri unavyozidi kuwa mkubwa, vitu vingi utafanya wewe, watafanya watu kwa niaba yako, lakini watavifanya kwa moyo kama wewe ni bosi mzuri kwao na unajali hata maslahi yao binafsi, sio unapitisha mshahara, unatoa excuse kibao kwenye maslahi yao. Na jifunze pia kumotivate wafanyakazi wako. Jifunze kumotivate kwa sababu kuna aina mbili za motivation, intrinsic motivation na extrinsic. Kuna watu ambao wako self motivated, lakini kuna wengine lazima wewe ujifunze kwa motivate ili wafanye kazi vizuri na wakuletee matokeo makubwa. Una motivate kwa mishahara, una motivate kupitia safari, tour mbalimbali, una motivate kwa kutaja mfanyakazi bora wa mwaka, kumpa zawadi, una motivate kupitia kushiriki siku zao za kuzaliwa, kushiriki matatizo yao. Hivyo vyote vitakujengea uhusiano mzuri na wafanyakazi wako. So aina ya kwanza ya ujuzi unaohitaji kufanikiwa kwenye biashara ni people skills. Nenda ukajifunze kupitia kitabu changu hiki, utajua mambo yote kuhusiana na people skills au jinsi ya kuhusiana na watu. Aina pili ya ujuzi sitaizungumzia sana kwa sababu nimekuwa nikizungumzia mara nyingi kwenye video zangu, ni ujuzi wa fedha au financial management skills. Lazima ujue kumanage pesa unazozipata kwenye biashara yako, lazima ujue kuzimanage. Kinyume na hapo hautafanikiwa. Financial management skills ni ujuzi wa pili ambao unahitaji ufanikiwe kwenye biashara. Ujuzi huu unahusu kujua jinsi ya kutengeneza budget na jinsi ya kuifuata bajeti yako. Ujuzi huu pia unahusu masuala ya kujilipa mshahara. Ujuzi huu pia unahusu kutenganisha biashara yako na wewe. Sio ukipata matatizo na biashara yako inapata matatizo. Ukiumwa na biashara yako inaumwa. Sio, ujuzi huu pia unahusu kujilipa mishahara. Sio tumeelewana eh? Kila mtu alipwe mshahara hadi wewe ulipwe mshahara. Huo ndio financial management skills. Ujuzi huu pia unahusu ukipata pesa yako uweze kuweka wapi akiba hiyo unayoipata. Watu ambao hawana ujuzi huu wanajua sehemu pekee ya kuweka akiba ni benki tu. Lakini wenye ujuzi huu wanafahamu kuhusu UTT na wanaweka akiba kuhusu UTT na wanafaidika kwa kuweka fedha UTT.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo lazima uwe na financial management skills, ujue jinsi ya kumanage fedha zako, ujue jinsi ya kumanage madeni. Kuna watu pia wanaingia kwenye madeni kila mwezi, kila siku, ambayo yanawakwamisha wao kuendelea kwenye biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu hawana financial management skills, hawajui jinsi ya kujiepusha na madeni mabaya na hawajui tofauti ya madeni mabaya na madeni mazuri. Kwa mtu mwenye financial management skills anaelewa mambo yote haya kuhusu masuala ya budget, kuhusu malengo. Malengo pia ya kifedha. Mtu mwenye ujuzi wa financial management skills ana malengo ya kifedha. So lazima uwe na malengo ya kifedha na lazima uwe na mikakati ya kufanikisha malengo yako ya kifedha. Ujue mambo mbalimbali kuhusu fedha ikiwemo na uwekezaji kama hisa, hati fungani na masuala ya uwekezaji wa pamoja kama UTT na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sitaeleza kwa kirefu kuhusiana na ujuzi wa fedha kwa sababu ndo nimekuwa nikifundisha hapa mara kwa mara. Lakini aina tatu ya ujuzi ni ujuzi wa kutangaza. Huu ni ujuzi wa muhimu sana. Haijalishi bidhaa yako ni bora na ni nzuri kiasi gani, kama watu hawajui kama ipo, hawawezi kununua na hiyo bidhaa yako haina thamani kwenye maisha yao. Bidhaa tunazozitumia sasa sio ndo kwamba ndo bidhaa bora kuliko zote zilizopo sokoni, bali ni kwa sababu tunazitumia kwa sababu tuliona watu fulani wanatumia. Tunatumia kwa sababu ndugu zetu walitumia. Tulimuona msanii fulani anatumia. Diamond alikuwa anatumia, ndio maana tukawa tunatumia. Tukamuona mchungaji wetu anatumia, tulimuona shehe fulani anatumia. Kwa hiyo tunatumia vitu ambavyo tunavifahamu, tuliwaona watu wengine wanatumia. Kwa hiyo kutangaza ni moja kati ya ujuzi muhimu sana, marketing na promotion. Kwa hiyo jifunze kutangaza, jifunze mbinu mbalimbali za kutangaza ambazo ni za gharama nafuu. Unaweza kutumia hizo mbinu. Ukiwa na ujuzi wa kutangaza, unaweza kutangaza kwenye radio na TV bure, na wakati wengine wanalipa mamilioni ya fedha. Lakini muhimu zaidi hapa ni jifunze kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. Huo ndio ujuzi wa muhimu sana, digital marketing skills au digital skills. Jifunze kutangaza kupitia digital platform, masuala ya email marketing, Facebook, Instagram, YouTube na mambo kama hayo hapo. Sisi tunaelewana hapo eh? Na hiyo search engine optimization, makorokoro yote unatakiwa ujifunze kama mtu ambaye anataka kufanikiwa na kupata matokeo makubwa. Namna ya kutangaza biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti na kutangaza biashara sasa. Namna ya kutangaza biashara sasa inahitaji zaidi ujue jinsi ya kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuna mambo mengi ya kujifunza hapa. Kama haupati wateja, sababu ziko nyingi, lakini kubwa inawezekana ni kwa sababu hutangazi. Hauna budget ya matangazo. Lazima una budget kila mwezi ya kutangaza biashara yako. Shiriki semina na makongamano. Tengeneza network na watu, waambie watu unafanya nini. Kuna njia nyingi za kutangaza, nitakuja kuzifundisha hapa katika siku zijazo. Lakini unaweza kutangaza kupitia kuzindua bidhaa huduma yako, unaweza kutangaza kupitia radio na TV, unaweza kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, unaweza kutangaza kupitia royal customer wako, wale wale wateja wa kila siku unaweza kuwatangazia wakakuletea wateja wengine, wakakutangazia kwa wateja wengine. Unaweza kutangaza kupitia celebrities, watu wenye ushawishi katika jamii, wasanii na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu ambayo unahitaji ya ujuzi ambao unahitaji kuijua ili uweze kufanikiwa kwenye biashara na kupata matokeo makubwa. Aina ya nne sasa na ya mwisho ni ujuzi wa kuuza au sales skills. Lazima uwe na ujuzi wa kuuza. Ujuzi wa kutangaza utakuletea wateja wengi, lakini ujuzi wa kuuza utamfanya kila mteja aliyekuja dukani au ofisini kwako aweze kununua kile unachokiuza. Watu wengi hawana ujuzi wa kuuza. Ujuzi wa kuuza unazungumzia kujua mambo kama mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ujue how to close, closing techniques. Kuna closing techniques zaidi ya 12. Closing techniques ziko nyingi. Kuna urgency close. Urgency close ni pale ambapo unamfanya mteja anunue siku hiyo hiyo na sio siku nyingine. Mteja anakuambia nitakuja kesho. Tumia urgency close, anunue siku hiyo hiyo. Nitakuja kuelekeza siku nyingine kuhusiana na hizi closing techniques. Lakini pia kuna nyingine inaitwa alternative close. Mteja alitaka soda, unamwambia alitaka Coca, unamwambia Coca-Cola hamna ila kuna Pepsi. Hiyo ndio alternative close. Lakini kuna mbinu nyingine inaitwa suggestive close. Mteja amenunua suti, unamwambia bwana pia tuna shati, tuna kiatu. Mbinu kama hiyo, unampendekezea bidhaa au huduma nyingine. Hiyo ni mbinu nyingine. Lakini mbinu nyingine ya kuclose inaitwa now or never close. Ni pale ambapo mteja anamwambia bwana, usiponunua leo huwezi kupata tena hii bidhaa. Now or never close. Ushawahi kuona wauzaji wanakuambia hii bwana imebaki moja alafu zimekuwa adimu. Kwa hiyo ni either ununue leo au basi utaipata siku nyingine. Hiyo ni now or never close. Hizi ni mbinu ambazo unaweza kuwa umewahi kuzitumia lakini bila kuzijua. Kwa hiyo mbinu ziko nyingi jamani za kuclose biashara yako. Kwa hiyo mbinu nyingine inaitwa consultative close. Yani unamshawishi mteja kununua kwa kumshauri. Ukimshauri mteja anakuona wewe ni mtaalamu, wewe ni expert. Unamwambia bwana mimi nakushauri kwa wewe ulivyo wewe fanya hivi na hivi na hivi, tumia bidhaa hii itakusaidia. Kwa mwili wako huu ukitumia dawa hii itakuwa vyema zaidi. Sisi tumeelewana hapo. Hiyo inaitwa nani consultative close. Kwa kuna mbinu nyingi nitakuja kuzielekeza hapo mbele. So sales inahusu hivyo hizo mbinu, kumshawishi mteja, kila mteja aliyekuja dukani kuhakikisha na kuachia hela. Jambo lingine ambalo linahusika kwenye huu ujuzi wa mwisho wa nne wa sales ni swala zima la sales objection, jinsi ya kujibu vikwazo vya wateja kununua. Wateja wanapokuja dukani kwako kuna vikwazo, kuna visingizio au kuna vikwazo ambavyo watavileta Ambavyo usipojua jinsi ya kuvikabili na kuvijibu hivyo vikwazo huwezi ukauza. Mteja anakwambia mbona mnauza bei sana? Unamjibu nini mteja akwambia unauza bei sana? Ukikosea kumjibu hanunui. Ah bwana, hiyo ndo bei yake. Hilo sio jibu sahihi. Lazima ujue kwa nini au anamaanisha nini akisema unauza bei sana. Kwa mteja akwambia unauza bei sana, muulize unamaanisha nini bei sana? Ah, mbona kwa kina Juma wanauza 20,000, nyewe mnauzaje 30,000? Ina maana huyo anamaanisha amekulinganisha. Kwa unaweza ukamueleza kwa nini nyewe mnauza 30 na Juma anauza 20, unamwambia bwana sisi bidhaa yetu ni bora zaidi. Au pia anaweza kwambia mbona mnauza bei sana? Kwa nini? Ah, sasa hii simu inakuwaje 250,000? Ina maana huyo ana value. Yaani ana shida na value. Kwa mueleze kwa nini bidhaa yako ina thamani hiyo ulionayo. Lakini mara nyingi tunasema price objection is a value objection. Mteja ukiona anapingana na bei, mara nyingi anachopinga sio bei, ila anamaanisha bidhaa huduma yako haiendani na thamani uliyomtarajia. Ndio mara nyingi huwa inakuwa hivyo. So ujuzi wa sales unahusu masuala ya objection, jinsi ya kujibu. Mwingine mteja anakuambia pia kikwazo kingine ambacho anaweza kukitumia, anasema ah, ngoja nikaongee na mume wangu. Mteja akikwambia hivyo unamwambia nini? Ngoja nikaongee na mume wangu, ngoja nikaongee na mke wangu, ngoja nikaongee na baba na bosi na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ni objection nyingine ambayo mteja anaweza kaitumia kuto kununua kwako. Zipo nyingi lakini hizo ni kubwa. Mwingine anakwambia niliwahi kupata na hii shida, hizi vitu bwana, hii simu zinakuaga fake sana bwana, hizi flash zinakuaga mbovu sana. Objection kama hiyo unaijibu kwa warrant, unaambia bwana hii nunua, nenda nunua, nenda katumie, kiharibika nirudishie nitakupa. Kwa kuna njia kama hizo hapo mbalimbali zinaweza kukusaidia. So hivyo vyote ndio vinahusu sales. Kwa lazima ujue kuuza, lazima ujue kuitoa hela ya mteja wako ulioko mfukoni ije kwenye mfuko wako. Kinyume na hapo huwezi ukafanikiwa katika biashara. Kwa hiyo leo nilikuwa nakuelekeza aina kubwa nne za ujuzi muhimu kwa ajili ya kufanikiwa kwenye biashara. Aina kwanza nilikwambia ni people skills, ujuzi wa watu. Jifunze kuishi na watu vizuri, jifunze kuishi na wafanyakazi wako vizuri, jifunze kuishi na wateja wako vizuri. Aina ya pili nikakwambia ni ujuzi wa fedha. Jifunze kudhibiti fedha zako zisipotee, ishi kwa budget, jifunze kumanage madeni, usiingie kwenye madeni yasiyo na ulazima, madeni mabaya. Lakini pia nimekwambia jifunze kuweka akiba yako sehemu sahihi. Yaani zile fedha unazopata kwenye biashara ziweke sehemu sahihi. Usiweke tu zinakaa tu benki muda mrefu na haziongezeki. Ziweke sehemu ambako zinaongezeka kama UTT unaweza kuziwekeza kupitia hatifungani na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia nikakueleza aina ya tatu ya ujuzi, ujuzi wa kutangaza. Nikakwambia kila mwezi una bajeti kwa ajili ya kutangaza. Najifunze zaidi kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kutangaza kupitia njia zingine mbalimbali kutegemeana na aina ya bidhaa yako na wateja wako wanapatikana wapi. Na mwisho nikakwambia ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji ujuzi wa kuuza, jinsi ya kuwashawishi wateja kununua kwako hata kama hawataki. Sasa kama utahitaji kujifunza mambo mengi kuhusu ujuzi, aina hizi za ujuzi, basi nimezieleza kwenye kitabu changu cha Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Ni kitabu ambacho kitakusaidia sana kujua mambo mengi kuhusu sales. Lakini pia nimeandika mambo mengi pia kuhusiana na people skills au ujuzi wa watu kupitia kitabu changu hiki cha Nguvu ya Kujua. Na utajifunza pia mengi kuhusiana na ujuzi wa fedha kupitia kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Vitabu hivi vyote vinapatikana kwa bei ya shilingi 30,000, lakini ukinitafuta sasa utapata kwa 20,000 tu. Na popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukavipata. Wasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo kupata vitabu hivi: 0744 12 66 40. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu yote ya kijamii hasa Instagram na TikTok kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana bwana. Usisahau kusubscribe kama ndo kwa mara ya kwanza uko hapa na hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokea somo jipya. Asante, hadi wakati mwingine.